Umeona ujinga ambao ufanya ukaka?
Ah, sikia za kwanza Ubwenge huyo muache, huyo muache, huyo muache ashuti. Huyo muache ashuti. Huyo muache ashuti.
Mimi sipendi kushuti ujinga.
Ujinga vipi huyo muache ashuti kwanza unajua kasi sisi tunashutigi. Mimi kama Ah, sikia mimi sipost.
Mimi mambo post wapi?
Mimi sipost.
Ah, usishike sasa mimi usishike.
Naomba msamaha.
Usinishike kabisa. Usinishike, usinishike. Kaa mbali. Ndio nakwambia hivi.
Kaa na mtu mwingine.
Yaani wewe kaa mbali, mwambie akusaidie. Huyu hapa mimi ndugu yangu akusaidie anapojua yeye, ila sio mimi.
Naam. It's me Zompa again, ya nipo Toto Kids jamani, kama kawaida jalamba linaendelea. Kulia kwangu niko na mtoto mzuri hapo kama mnavyomuona, mtoto mzuri aliweza kunicheki, tukawasiliana na leo ameweza kufika hapa ili aweze kunieleza kwamba ni sababu ipi ambayo imeweza kumfanya nitafute. Umeona bwana, kwao niko naye na share na nyinyi tusikilize na jambo gani na tunawezaje kumsaidia. Dada, mambo?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh, unaitwa dada nani?
Naitwa Zuhura.
Dada Zuhura. Bila shaka mpaka umeamua kumtafuta Zompa basi utakuwa na jambo lako. Hiyo ndio sababu imekufanya wewe unicheki na nini. Kwa mimi pamoja na watazamaji wangu, ningependa tushare kwa pamoja tujue kwamba ni jambo gani ambalo wewe limekufanya unitafute na nione namna gani ambayo unaweza kufanya nini kukusaidia. Karibu.
Okay. Asante kwanza kwa kunisikiliza. Mimi na boyfriend wangu. Sasa hivi tupo kwenye strike, hatuelewani. Na boyfriend wangu mimi ni rafiki yako.
Eh?
Yeah.
Yaani wewe boyfriend wako mimi ni rafiki yangu.
Yeah, ni rafiki yako. Yaani na unamjua ni rafiki yako yani. 'Cause
Ah, msubiri kwanza. Jamani mbona kali? Yaani mwanangu.
Ni mwanao tena mwanao sana.
Sio maswali yule anayeshuti.
No.
Maana yule ana matukio huyo. Ah, yule utakuwa nani kabalanga leo. Ah, muendelee kunipa vitu kwamba ni nani na amefanya nini.
Ni rafiki yako Ubwenke.
Ubwenke. Bwana unamsikia bro wako Ubwenke. Wewe kaka yako yule kaka bananga. Mungu wangu eh. Si rekodi content uje Ubwenke mwanangu ujue. Tushuti au tuache?
Tushoot.
Tuishuti?
Mm.
Mimi naogopa bwana Ubwenke ujue ndugu yangu ujisikie kama content kubwa afu mambo akawa mengi. Mungu tuendelee kumsikiliza kama ikiwa namna gani vipi siiposti. Endelea kuniambia. Mara Ubwenke familia yangu unajua kafanyeje?
Bwana, mimi na Ubwenke tuligombana juzi kati hapo. Na kisa cha kugombana alinikuta na message na chat na mtu mwingine. Before kugombana tulikuwa tunapatana tu vizuri nini. Alikuta message kwenye simu yangu na chat na boyfriend mwingine. Akakasirika nini, hajataka kunielewa. Nimemwelezea lakini hajataka kunielewa.
Ah, kwa maana hiyo wewe ulikuwa shemeji yangu. Japo sikufahamu lakini ina maana wewe ulikuwa shemeji yangu lakini pia ulimchiti mwanangu, si ndio hivyo?
Kwa upande mwingine tuseme hivyo.
Kwamba wewe ulimsaliti mwanangu, ulimchiti, si ndio?
Yeah, but sikuwa na nia hiyo ya kumcheat.
Kwa sasa imekuwaje baada ya wewe kumchiti na yeye amejua kimetokea kitu gani?
Nimemchiti hivyo lakini sikuwa na nia hiyo. But hapa nilipo na mimba yake.
He. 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 Bwana amekuwa hayo tena. Yaani wewe hapo ulipo una mimba ya Ubwenke.
Na mimba yake.
Oa, na mimba yetu jamani. Huyu jamani. Ubwenke jamani, mimi ni mshikaji wangu kabisa. Yaani ni familia yangu kabisa. Ah! Hapo ulipo una mimba?
Yeah, na mimba.
Una mimba ya Ubwenke. Yeye Ubwenke anajua kama una mimba yake?
Hajui, cause tulivyogombana hivyo mimi ndo nimekuja kujua kwamba nina mimba. Ndio maana nimekutafuta wewe ili uongee naye.
Kwa hiyo mimba kwa sasa hivi ina muda gani?
Mimba ina mwezi.
Ah! Faimu. Faimu hizo alishakuwa kubwa. Ubwenke kamjaza mtu. Ah, kwa dada unataka nikusaidie nini kwa huyo Ubwenke? Maana rafiki yangu wewe ninavyomjua. Unataka nikusaidie kitu gani?
Nataka unisaidie uongee naye, just jaribu kumuelekeza kama atakuelewa. Maana mimi yani sijamwambia hicho kitu bado. Na nahisi ningemwambia hataweza kunielewa. Cause hizo message alizokutana nazo hawezi kunielewa. That's why nimekutafuta wewe.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zuhura.
Zuhura. Ngoja ngoja. Unajua Ubwenke muda si mrefu niko naye.
Ni muda si mrefu nilikuwa na Ubwenke. Sisi tunakuja hivi alienda kuprint form zake za nani za matangazo huko. Kwa jaribu kumcheki kama kasha nani kashatoka aweze aje hapa. Hii swala tuliongea kiwepo, maana unajua hii swala lishakuwa la kwangu. Maana mimi Lex unajua familia yangu Ubwenke. Hivyo ni familia yangu kabisa yani. Ah. Kuna maana hapo hajui kinachoendelea chochote yani.
Hajui.
Ah. Bado msikilize. Ah, changamoto nyingine hizi jamani. Ninavyomjua Ubwenke. Naita simu. Ona kwaje mzee?
Oe.
Kama kaa babu.
Kama kawa ndio.
Kwa ushamaliza kuprint ya madude?
Eh, nishamaliza, nimesha print hapa, nimesha.
Aliza unaweza kuduruka hapa nani wapi hapa Toto Kids chap chap hapa uingie mara moja hapo, kuna jambo nataka unisaidie hapa.
Hapo Toto Kids hapo kwa vile.
Ya hapa tunaposhoot content zetu hapa. Ni kwa na shoot content kwa kuna kipengele hapa nataka unisaidie hapa.
Ah, poa basi dakika shule.
Ya basi chapo mwanangu, mwana niko nakusikilizia hapa. Na maana hapa siwezi kuendelea tena mpaka ufike hapa.
Haina no.
Na poa. Anakuja. Jamani leo sijui tujiandae kumbeba kwa mbebeo gani? Maana mimi ujamaa mimi ninavyomjua. Yaani Ubwenke ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo ninavyomjua. Ngoja tuone, yaani sijui hili swala lipokeaje. Of course mimi ni mshikaji wangu na namjua, namuelewa sana. Kwa hiyo yani siwezi kusema anaweza kalichukuliaje hili swala. Ya Ubwenke yule pale anakuja. Yule pale anakuja, yule anakuja, anakuja, anakuja. Ubwenke huyo hapa anakuja. Jifiche bana. Kwa sijui ukae kwa hapa, mimi si nisimame. Kama kaa. Wewe kaa kwa hapa hivi. Karibu ukae kwanza tuongee mzee wangu. Sasa unajua hapa tunaweza tukaenea, wewe chini kwa hapa tu. Au fahimu sikia, wewe simama tupate wote vizuri.
Hapo mimi siwezi kukaa hapo kwanza. Wewe kwanza kuna nini?
Sikia, wewe kaa kwanza. Kaa hapo tuongee. Mimi si mwanao, nimekuita babu, nimekuita kuna jambo hapa tuweke sawa na nini, wewe kaa chini tuongee tujue tunaliweka vipi.
Umanzi vipi?
Ndio maana nimekupigia simu kwamba uje, kwa mimi siwezi kuendelea mpaka wewe ufike. Wewe kae hapo kwanza. Hii tuongee tujue tunafanyaje. Wewe si unamjua?
Eh, mimi namjua wewe.
Wewe unamjua kama nani?
Ah. Huyo ex tu. Mimi sasa naye kitambo sana. Sasa nimeshangaa sana nimemkuta hapo juu. Alafu umeniita kwa sababu yake au sio?
Ah, hii situation imetokea. Hata ilivyotokea mimi alivyoniambia Ubwenke, huyo ni familia yangu. Unaona kwa sababu Ubwenke ni familia yangu, yani muite aje tujue tunafanya nini. Kwa hiyo ni ex wako.
Ah, wewe ndio mwanazingua huyo. Mimi nishamtupaka kitambo tu. Sasa yaani umenishangaza sana kumkuta hapa tena.
Bwana, of course mimi udada alinitafuta. Alinitafuta bwana Zompa, mimi na jambo na wewe. Hiyo ndo sababu ambayo nifanya leo nje kuonana naye. Yaani sikuwaza katika akili yangu kama anajuana na wewe. Umeona bwana? Kwa hiyo niambia kama fresh, karibu tukutane na nini? Toto Kids. Amekuja baada ya kupiga naye story mbili tatu katikati ya content anakutaja wewe. Hapo unapomuona anasema yeye ana ujauzito wako na hawezi kukuambia.
Ujauzito wangu mimi? Wewe una ujauzito wangu mimi?
So una ujauzito wake?
Ndio ninao.
Ujauzito, subiri, subiri ngoja. Ujauzito una muda gani? Una mwezi?
Ndio, na mwezi.
Mwezi mmoja.
Ndio.
Wewe toka uachane naye unasema huyu unasema ni ex wako. Sasa toka muachane mna muda gani?
Mahesabu utafanya wewe, sawa? Mahesabu utafanya wewe. Tokea mwezi wa tatu.
Uliachana mwezi wa tatu nao?
Mahesabu fanya wewe.
Yaani mwezi wa tatu ndio uliachana na huyo?
Mimi mahesabu sijui, fanya wewe mahesabu. Tangu mwezi wa tatu. Mimi naachana na mwanamke tangu mwezi wa tatu. Sasa hivi ananiambia ana ujauzito mwezi mmoja.
Sister. Ah, sijui ndio shemeji yangu. Sijui wewe unasema ujauzito wa mwezi.
Ndio, ujauzito wa mwezi.
Sasa huyu mbona anasema mliachana tangu mwezi wa tatu mpaka leo hii karibia miezi sijui mitano sijui mingapi hiyo. Ni kweli?
No, nimeachana naye tu juzi juzi, mbona?
Kwa mimi chizi au sio?
Wa Ubwenge, sikia mjaribu.
Mimi chizi. Yaani wewe kwa sababu wewe unaona mimi sasa hivi nishajipata mambo safi nini bling bling, unaweza kuniambia
Ubwenge, sikia.
au sio?
Sikia Ubwenge, wewe mwanangu, kama kweli kuna ukweli katika ile mtu tuongee tujue tunafanyaje, wewe familia yangu bwana.
Kaka, hamna ujauzito wa mwezi mmoja kuja kubambika mtu miezi mitano sasa karibuni miezi 6. Unajua unabeza mwezi mmoja.
Kwa hiyo ina maana hapa hata kama mlikuwa mmezingua, ina maana hata mara moja moja wewe ulikuwa wewe ndio ukutana na huyu dem mara moja moja.
Jua nini? Mimi sasa hivi na mpenzi wangu sasa hivi maisha safi. Mwenyewe unaniona sasa hivi kaka. Mimi maisha sasa hivi safi kaka, mwenyewe unaona.
Sawa, ndio mimi naelewa. Lakini sasa huyu dada mpaka ameamua kuja hapa, bila shaka kuna yani ina maana hivi kweli dada anaweza kama miezi mingapi hamjakutana na huyu mshikaji? Au alikuwa anafanyaje? Maana mimi nashindwa kuelewa yani. Mpaka wewe maana ujauzito mwezi unasema una mwezi mmoja. Huyu anasema miezi 5 hajakutana naye. Hivi yani kuna ukweli gani hapa katikati? Au mimi siujui.
Tumeachana tu juzi juzi. But nimeona mabadiliko, nimeenda kupima ultrasound, nimekuta na mimba.
Bullshit.
Afu ina mwezi.
Huo upumbavu.
Sababu ambayo inafanya nyinyi mwachane ni nini?
Huo upumbavu kaka.
Sababu mliachana kwa sababu gani?
Huo mimi kuna mauzauza yake tu kwenye simu yake nikutaka ujinga ujinga wake upuuzi, mimi nika mbona kumbe sio mwanamke huyo. Yeye mwenyewe anajua, kwani ajue hajakwambia? Si mmekaa wote mkwambia nimekuta mmeketi hapa. Mmeketi hapa.
Sasa mimi nachonichanganya mimi anasema ujauzito una mwezi mmoja, alafu wewe tena mmeachana miezi 6. Yaani kwa nani mkweli? Yaani katikati yenu nani ambaye anaongea ukweli? Sasa mimi
Kwani mimi hapa.
dada, wewe unasemaje kwamba anachokisema huyu jamaa?
Hii mimba ni yake. Mimi siwezi msingizia mtu ambaye mimba sio kwake. Ni
Sasa inakuwaje anasema miezi 6 hajakutana naye?
hapana, sio kweli.
Ubwenge, sikia, kama kweli jambo linakuhusu wewe mwanangu, mtu ongee tujue tunamsaidiaje huyu dada.
Mimi sina cha kumsaidia mimi. Huyo mimi sina cha kumsaidia kwa sababu mimi sasa hivi mimi hapa sasa hivi mimi na mahusiano yangu mengine safi, maisha yanaendelea, au sio bwana? Huyo mimi sina cha kumsaidia, au sio? Mimi sina cha kumsaidia. Huyo hapo huyo. Hiyo mimba ampelekee yule mchizi ambaye nimekuta message zake kwenye simu yake na kila kitu, mapicha na kila kitu, ujinga mwingi. Ampelekee hiyo mimba, sio mimi.
Kwa
Huyo kanaona mimi sasa hivi hapa mwenyewe si unaona? Maisha safi, mimi nalipuka ni mwingi.
sikia, acha kuzingua.
Huyu anataka kunibambikizia mimi hapa. Sasa mimi sio boya, umesikia? Mimi sio boya. Ndio nakwambia mimi hapa sio boya.
Hapana, sijakubambikizia. Kwako.
Ami kaka, sikiliza. Yaani ungeniambia kama ndo kuna ujinga ujinga hapa, mimi hapa nisingekuja hapa.
Sasa wewe familia yangu unaona kitu kama hicho hapo.
Hapa mimi nisingekuja. Ndio nakwambia hapa nisingekuja, ingekuwa najua kama ndo ujinga wenyewe ndo huu upuuzi, mimi nisingekuja hapa.
Sasa mimi hapo nashindwa kuelewa, mimi mnanichanganya mimi. Chanzo huyu anasema ya kwako, wewe una uhakika ni huyo mshikaji ambao umeacha, huyo alikuta message zake kwenye simu yako. Umeachana naye bado upo naye?
Yaani yule mimi sipo naye, simpendi, yeye tu ndo ananitumia message.
Ah, sawa, kitu gani ambacho kimekufanya wewe ujue kwamba mimba ni ya huyu na sio yule wakati ulikuwa na date naye?
Mimba ni ya kwake kwa sababu ile tu nilikuwa ananitumia hela na kula, lakini sijui meet naye, sijui kutana naye.
Haujawahi kukutana naye siku moja?
Sijui kutana na mtu yoyote zaidi ya mara ya mwisho na
Kaka, mzigo kama unatuhusu tuje tunafanyeje mwanangu?
Hiyo mimba ya wachawi labda. Sio kwangu mimi. Ndio nakwambia usicheke. Hiyo mimba ya wachawi ndio nakwambia kabisa, sikiliza, kamtafuta mwenye mimba yake. Sasa nisikize, nikiondoka hapa, usije ukapiga tena simu, usije ukaja kuja kunitafutia wewe, angalia.
Please nisamehe.
Ndio nakwambia.
Sikia sasa Ubwenge. Ndio mwanangu, hasira zingine mwanangu hazina faida. Hebu kama vile mkaa chini tujue tunafanyeje mwanangu.
Mimi hapo chini siwezi kukaa. Kwanza mimi nimetumia usafiri na boti chap chap nije nikusikilize mwanangu na jambo la maana, kumbe kuna ujinga tu hapo kuja kunisikilizisha.
Kwa sababu tunafanyaje? Kwa sababu mzigo ndio tayari ushakuwa kwetu hapa.
Huo mzigo hapa umsaidie wewe, labda ujue unamfanya fanyaje. Mimi siwezi kumsaidia.
Sikia, wewe njoo basi ukae kwanza tuongee hapa. Wewe kaa tuongee. Tujue tunamalizaje hilo swala.
Sasa mimi nikikaa hapo utaniambia nini? Ah, niambie. Ah, niambie.
Sasa sikia. Mimi na imani kwa sababu nyaba mligombana na nini, kuna tofauti na nini, labda ndio sababu pengine inaweza kusababisha wewe ufanye nini, ukatae mimba ya udada. Unasoma, lakini kama kuna ukweli ambao labda unaujua na anasema udada, inaonekana hawezi akakusingizia bwana. Hebu tujaribu kuwaza tujue tunafanyeje mwanangu.
Kaka sikilize ujue. Mimi na kazi ya watu ujue, nimekukumbuka nilikupa taarifa mwanzo kwa nimeenda kutoa ma photocopy na document ya watu ujue. Mimi nina kazi nyingi ujue ninapokuambia. Hapa nimeacha kazi nimekuja kusikiza wewe mwanangu. Huu upuuzi huu. Huu upuuzi.
Please naomba nisamehe.
Yaani mimi siwezi kukaa nisikilize huo upuuzi.
Please nisamehe.
Ah, usishike sasa mimi usishike.
Naomba msamaha.
Huu upuuzi. Usishike kabisa.
Please, naomba nisamehe.
Usinishike, usinishike. Azuru unanichafua.
Sikia sasa.
Usinishike. Usinishike.
Sikia ubwenge mle nisaidie mwanangu. Sikize bwana huyo mchumba bwana, sio kweli.
Sikiza, mimi naondoka ujue. Alafu na nikiondoka hapa.
Sasa usiondoke, wewe ukiondoka utakuwa na fail.
Usinishike wewe.
Ukiondoka utakuwa na fail.
Hebu niache kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Ukiondoka utakuwa na fail. Sikia. Hebu tujue tunafanyaje hili swala mwanangu.
Ili swala liweze kufanyika kwa vyovyote. Mimi naondoka, naenda kufanya mambo yangu. Afu baki naye utajua naye unafanya naye nini hapo, namsaidia jambo gani. Mimi siwezi kumsaidia jambo la lolote. Huyu kwanza kazingua. Yaani kama wewe kaa mbali kabisa, kaa mbali kabisa.
Please, naomba nisamehe.
Sikia mwanangu ubwenge, yani tujue tunafanyaje.
Mimi lakini sijadate naye.
Utajua wewe mwenyewe na ukamtafuta mwenye mimba.
Wewe msamehe, msamehe mwanangu.
Mimba ni wewe.
Mimi sasa nishamsamehe kaka, ndio maana mambo yangu mimi nafanya mambo yangu.
Sasa umemsamehe ndio, lakini tujue tunafanya kuhusu hiyo mimba babu. Sababu kama mimba ya kwako na mimi ina maana ujauzito huu wa matamina unanihusu. Mtoto akizaliwa tamia ananihusu. Unasoma. Kwa tujue tunafanyaje.
Amsaidie sasa kama nakuhusu. Sasa wewe ndio msaidie huyo. Mimi siwezi kumsaidia. Yaani nimsaidie kwa sababu zipi sasa? Mimi siwezi kumsaidia, umesikia? Siwezi kukusaidia. Na nikiondoka hapa kaka, sawa? Yaani kama hamna shoot. Wewe sikiliza, wewe oya, sikiliza. Ana shoot yule mwanao, si ndio? Ana shoot. Ana shoot. Sikiliza, Bobu, sikiliza. Umeona ujinga ambao ufanya ukaka?
Ah, sikia za kwanza ubwenge, huyo muache, huyo muache, huyo muache ashuti. Huyo muache ashuti. Huyo muache ashuti.
Mimi sipendi kushuti ujinga.
Ah, ujinga vipi huyo muache ashuti kwanza unajua sisi tunashutigi. Mimi kama sikia, mimi sipost.
Wewe mimi mambo ujinga unataka kupost wapi? Eh?
Mimi sipost. Wewe tulia.
Wewe utaniibia mazingira yangu wewe.
Mimi sipost wewe mwanangu. Sasa sikia. Kwa hiyo tunafanya hivi sasa, tumalize hili swala. Mimi content siwezi kuipost. Wewe kaa hapo chini tujue tunafanya kuhusu hili swala. Kaa hapo tumalize tujue tunafanyaje.
Sikiliza, mimi nakwambia kitu jambo hili moja. Wewe msikie, nisikize kwa makini, sawa? Nisikilize kwa umakini. Wewe mjamzito, si umesema una mimba, mimi sijui. Huyu si ulimfuata akusaidie? Si ulimfuata akusaidie wewe? Sasa huyu mwambie akusaidie mpaka mwisho. So mimi sasa hivi uliniacha hivi mimi. Sasa hivi na mazingira yangu mengine na mahusiano yangu. Kaa mbali.
Hivi kweli tumeachana juzi tu, leo umekuwa na mtu mwingine.
Ndio nakwambia hivi, kaa mbali. Yaani wewe kaa mbali, mwambie akusaidie. Huyu hapa mimi ndugu yangu akusaidie anapojua yeye, ila sio mimi. Ushi.
Sasa sikia ubwenge. Ah.
Mimi naondoka kaka, na usinipigie tena simu kwamba ujinga ujinga.
Naomba msamaha please.
Sikia, njoo toka hapa, njoo sija, njoo kaa hapa. Dada, unajua mimi kwa kweli yani mnanichanganya kwa sababu wewe maelezo yako unaniambia wewe kwamba una mimba ya mwezi mmoja. Mchizi anasema miezi 6 hajakutana na wewe, mmeachana. Sasa nani yani nashindwa kuelewa ukweli uko wapi kati yenu. Ah, wewe usilie kwa sababu mimi nina uwezo kwenda naweza kukusaidia mimi ndugu yangu, shansoma. Kwa kama kweli jambo linamhusu kweli mwanangu, niweke wazi kitu gani ambacho mimi sikijui.
Ni kweli, yani mimba ni ya kwake.
Yaani ni kweli ni kwamba kweli mliachana miezi 6 kabla au mwezi mmoja? Nataka nijue kwamba la nani ndo lina ukweli.
Hapana, tumeachana yani mwezi mmoja yani kabla.
Mwanangu Fahimu, mimi swala hata silielewi nalimaliza vipi. Emsikia. Hii video ikate kwanza, kwani niongee vizuri na huyu dada. Kata hii video.